Wetu unatuchanganya kwenye kijiji chetu, hakuna mkubwa wala mdogo, oh. Wote ni wakubwa eh, eh, eh. Uchawi, uchawi, wanajiamini, tunasema hutoniweza, wanajiamini, mkubwa kwa mdogo. Uchawi, uchawi, uchawi wetu, uchawi wetu, uchawi wetu unatuchanganya kwenye kijiji chetu, unatuchanganya kwenye kijiji chetu.
Huko tulipotoka sisi tunamshukuru Mungu tumefika salama.
Eti.
Sema mdogo wangu sema nimekumisi, hebu njoo ukae kwanza hapo.
Muone, yaani leo atakuwa na furaha huyu.
Kawaida tu si mdogo sema unakumbuka kipindi kwa darasa la kwanza mpaka akafundisha kusoma, sasa hivi
Nakumbuka
Sema amekuwa
tumeshajua.
sana. Ila nyie yaani mmepotea jamani, yaani muda wote huo.
ndugu yangu. Upo darasa ngapi sasa hivi? Unaona?
Kumbe muda esi.
Ni muda.
Wadu.
Sasa hivi inaweza kama miaka 3 eh?
Na tulimwacha yuko la kwanza, la pili, la tatu, la nne.
Acha kudeka kwa kaka yako muone.
Bwana mwana adeki.
Hapa tusichokijua saa moja nikukomee.
Makaka zake si ndio sisi tu wachache.
Hapa hebu ni si anamuonea wivu, nimemletea na zawadi kama mdogo wangu.
Bwana.
Jamani,
Sema kama leo nataka nikupe au umeshakozi.
na haya mashavu jamani.
Au ndio unataka nikupe?
Ah, mimi nataka soda.
Mashika hii hapa sasa nitaenda kununua.
Asante jamani, sasa unanitishia
Basi nichukue bana, yameisha.
Shangazi. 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 Shangazi bwana njoo.
Vipi shangazi yangu, umepatwa na nini shangazi?
Sasa shangazi, si uje unisikilize sasa shangazi, unasema huko huko.
Shangazi yangu jamani. Haya, ngoja nije shangazi. Ehe, shangazi yangu. Kwa nini umenuna shangazi jamani?
Shangazi, shikamoo.
Ah, marahaba shangazi yangu. Ehe. Vipi uko shangazi utokako kwema?
Shangazi, kwema sio kwema. Mi shangazi, nataka tu nikuulize swali unijibu. Sio kwamba shangazi unidanganye, uniambie ukweli shangazi.
Kuhusu nini tena shangazi yangu?
Wewe shangazi, kuna kitu unakijua, niambie. Kwani wazazi wangu walipokufa au bibi yangu alipokufa, kwani aliniachia nini? Shangazi wewe unajua, naomba shangazi leo niambie. Kwani kuna nini ambacho kinaendelea?
Mbona kaka hujaniletea zawadi?
Jamani, na huko unataka zawadi.
Ndio.
Kuhusu zawadi wewe usijali. Au tutaenda wote labda center. Au unataka sasa hivi nikupe? Nikupe sasa hivi?
Mpe sema tu una.
Zawadi, zawadi jamani.
jamani, mdogo mtu kwa kaka zake anadeka.
Kwani unataka si nimekupa hela kubwa kabisa haikutoshi.
Zawadi, zawadi jamani. Basi.
Asante mwana.
Basi ushike. Hii inakutosha?
Ndio.
Inakutosha? Kama ikutosha niambie.
Muongezee bana na hii. Sasa unakupa kitu huu nimeshampa hela kubwa
Bwana na dada mtu je?
Hebu nipe muone.
bana.
Haya, toka nenda kamalizia kudeki chooni.
Bye.
Haya, niambieni jamani.
Sister samahani.
Bila samahani kaka.
Mambo.
Poa.
I'm sorry. Naulizia bibi yangu anaitwa no. Shangazi yangu anaitwa Veronica. Kwao kuna kijana mmoja anaitwa Kasela, Jika Kasela, na mwingine anaitwa Bunzali, unamfahamu?
Kwani wewe kaka umetokea wapi? Mbona kama vile mgeni mimi kijiji?
Kikweli mimi dadangu nimetokea Sengerema kijijini. Nilikuwa nasoma nimehitimu form 4 ila nimeona nije niwaone ndugu zangu huku kwa sababu nimejaribu kuangalia mazingira ya fedha ili niendelee na masomo imeshindikana. Kwa hiyo ningependa unisaidie kama unamfahamu, maana nilimuuliza akasema naishi kijiji hiki kwa sababu mimi sipafahamu. Ningeomba unisaidie tafadhali dada yangu.
Kuhusu nini tena shangazi yangu?
Wewe shangazi, kuna kitu unakijua, niambie. Kwani wazazi wangu walipokufa au bibi yangu alipokufa, kwani aliniachia nini? Shangazi wewe unajua, naomba shangazi leo niambie. Kwani kuna nini ambacho kinaendelea?
Mimi sielewi kuhusu chochote kuhusu hivyo vitu.
Shangazi wewe unajua.
Mimi sijui shangazi yangu.
Mbona shangazi unataka kunificha? Ha? Niambie tu kwamba hivi na hivi hivi na hivi. Kwani ukiniambia shangazi mimi nitafanya nini shangazi?
Yaani mimi sielewi lolote. Unanielewa shangazi yangu? Yaani mimi sielewi lolote. Kwani unakuwa king'ang'anizi jamani? Nifanyeje shangazi yako?
Lakini kaka tumefurahi kuwaona.
Hata sisi tumefurahi pia.
Tumefurahi pia.
Ila kaka niwaambie kitu.
Tunakusikiliza.
Hiki kijiji siku hizi kimebadilika. Kimebadilika sana. Kuna wachawi hawa wawili. Ni Steven na dada yake. Yaani wamekuwa wanakichafua hiki kijiji. Niacheni kabisa. Ni wachawi wanatusumbua. Kaeni kabisa kwa makini kaka zangu. Nawapenda mjue. Yaani nawapenda sana. Sitaki na nyie yani waweke kwenye hali mbaya. Yaani kaeni kabisa kwa umakini na hiki kijiji.
Unajua dada nini? Nimekusikiliza tu unaongea. Mambo ya uchawi sijui Steven nataka. Pia sisi tukwambie sawa? Sisi ndio watu wa mjini, sisi ndio watu wa town. Hao mbona uongea wachawi hao? Hao hapa watatulia. Wachawi zilikuwa wake za kina bibi. Lakini wakina Steve wameshakuwa juzi hapa alafu unaanza kutuambia mambo ya uchawi wapi na wapi.
Ngoja kwanza. Wana miguu mingapi au akina Steve?
Hata kama wana miguu miwili, lakini ni watu wabaya. Kaeni nao makini.
Yaani ubaya wao ni nini? Wamebadilika rangi, wamekuwa na makucha, yaani wamekuwa mashetani, meno marefu, yaani ni nini labda hadi tuwaogope hao?
Ni zaidi ya mashetani. Ni wabaya mjue.
Nisikilize dadangu. Simwogopi Steve, simwogopi dadake, au ana miguu kaa kenge, au ina mikucha kaa shetani, hapa atakaa na atakaa tu.
Na tena yaani sisi ndo yaani si wenyewe mnaogopa.
Sisi ndo tumeingia kwenye hiki kijiji.
Sisi ndo tumekuja, sisi ndo tumekuja tutawaonyeshea.
Sisi tuelewa? Yaani ikibidi utanifanya nitoke hapa mpaka kwa kina Steve. Nijue ukenge wao ni upi.
Au tuendepo sasa hivi.
Waanze kutuchafulia kijiji. Wao ni akina nani kwanza?
Sisi ndio ushangae.
Ala.
Au tuingie hapo sasa hivi mwanangu.
Imekuwa Steve, Steve, Steve. Kwanza tutangia tupo kule Bongo. Tunaambiwa kina Steve wamechafua kijiji.
Naambiwa kina Steve kwa ameshachafua kijiji kinoma. Ah, watu wenyewe tukiangalia wachumba tu wa kawaida mwanangu.
Bunzali. Ah, na kama vile nakumbuka kumbuka hivi.
Unamfahamu?
Mbona kama vile namfahamu, sana anapenda kunyoa huyu.
Nahisi atakuwa ni yeye kwa sababu mimi ni maisha naye muda mrefu. Kwa hiyo sifahamu kama ananyoa kipara humu au ila kama ni huyo huyo ambaye unayemsema huenda akawa ni yeye.
Hapo anakaa na kijana hivi anaitwa sijui Kasela yule anapenda kujiitwa kichwa cha bangi. Na mimi ametokezea hivi ndio huyo.
Huyo huyo mwenye meno makubwa hivi, si ndio?
Shangazi, uniambie.
Be. Hivyo vitu kakwambia nani shangazi yangu? Mimi mbona sielewi?
Kwani ukiniambia tu shangazi ni hivi na hivi basi, kwani mimi tena shangazi nitakusumbua? Siwezi kukusumbua shangazi yangu, wewe niambie. Shangazi,
Be.
niambie sasa.
Shangazi yangu, hivyo vitu kweli ninavielewa, lakini kwa kuwa umri wako bado ni mdogo, nitakwambia siku nyingine.
Kwa hiyo leo shangazi hamna, huwezi ukaniambia.
Yaani wewe ngoja kwanza umri wako yani ukue kwanza.
Sasa mimi shangazi sinajiona nimeshakuwa tayari.
Wewe hapo unajiona kwamba umekua, lakini mimi shangazi yako niliyekulea Bado hujakuwa, bado upo chini ya madaraka yangu mimi.
Kiukweli mimi dadangu hapa ni mgeni, lakini kizingatia sina mtu yoyote ambaye namfahamu. Hivyo nitashukuru sana kama utanisaidia.
Sasa hapa kakaangu. Unaona kaka, ukinyosha hii njia hii kule mbele kuna msauzi hivi wa kijani kijani hivi. Huo msauzi uko hapa nyumba ya nyuma yake, wanakaa hapo hapo.
Ah.
Ndio anakaa hapo hapo.
Ukungu wa macho nimepigwa sioni mbele.
Samahani kwanza, ningependa kufahamu jina lako.
Mimi naitwa Angel.
Mimi naitwa Charles. Oh, acha mimi niondoke.
Uzuri wako umenifanya nidate.
Ila asante kwa msaada wako.
Kaka, samahani kidogo.
Bila samahani.
Sasa nyie semeni kwamba ni wachumba, lakini si mnamjua kichwa cha bange?
Yule Kasela.
Kasela, eh.
Wewe ameshapoa mwana.
Yule pale alilaza kwenye
Eti bwana.
Asa wewe.
maji.
Unamzungumzia Kasela.
Asa wewe unamzungumzia Kasela. Hivi unajua moto wetu lakini vizuri. Unajua vizuri eh? Hebu kaulizie kule tulipotoka.
Nenda kule kaulizie town kule atakwambia.
Lakini na yeye si ni mtu kama nyie na alikuwa ni mbishi kama nyie.
Sasa
Sasa sikiliza. Kama umeshajua tayari Kasela ni binadamu, basi ujue na wao ni wale ni binadamu. Kwa hiyo wale wanakunya kama mavi tunaokunya sisi. Kwa watutishii kitu chochote. Awe mchawi, awe anapaa, awe hapai. Sisi tunapaa vile vile kama anavyopaa yeye.
Alafu sikiliza nikwambie.
Sasa nyie niwaambie, sikilizeni kwanza niwaambie.
Sasa shangazi, kama shangazi huwezi kuniambia na utaki, basi shangazi kaa navyo, labda wewe unataka uvimiliki wewe.
Jamani.
Ila shangazi unapofanya sio.
Shangazi yangu jamani, nimekwambia ukikuwa shangazi yangu nitakujuza jamani.
Sasa shangazi nitakuwaje wakati shangazi mpaka nina
Bado mdogo, lakini ukipata mvi nitakwambia.
Sijui shangazi, wazee wa zamani mkoje? Shangazi sasa kaa navyo wewe mwenyewe sasa.
Hivi vitu kamwambia nani jamani huyu mtoto? Na ilikuwa ni siri kabisa. Jamani. Ama kweli. Lakini haya maneno sitamwambia. Msimamo wangu upo pale pale, hata afanye atakavyofanya, simwambii kamwe.
Ukungu wa macho nimepigwa sioni mbele, kumbe rafiki yako ndo adui wa kesho.
Nyie jikuteni wabishi. Asiyesikia la mkuu huvunjika guu.
Anazungumza.
Tutawapoteza mjue, si tunawapenda.
Hiyo misemo ya wahenga mimi ndo naipendaga.
Unaona hiki ni yani ni vichwa hizi, ni vichwa vimeshauma na vichwa. Kaulizie
Unasikia?
Ah, kumbe.
town.
Hiyo misemo ya wahenga unayosema sio sijapata mguu vunjika guu. Hasa hiyo guu sisi ndio tunaitaka tuvunjike guu na tuvunjike naye.
Hivyo hivyo.
Yaani nacheka kama mazuri mjue.
Sijui ushaelewa. Hasa kwani usichokielewa ni nini? Hiki kichwa nishavurugwa hadi nikavurugika.
Kaka zangu, hebu acheni ubishi. Unajua mimi nawapenda.
Oh.
Yaani anazungumzia yule Steve ambaye tumesoma naye.
Haya mdogo wangu.
Uzuri wako umenifanya nidate.
Kwanza samahani kama nitafanya ukaza kakaangu. Kakaangu mimi nilikuwa
Uchawi wetu unatuchanganya kwenye kijiji chetu.